Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Ni yapi yamejadiliwa katika mkutano uliomalizika majuzi kati ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mabunge Duniani IPU?
Tumepata nafasi ya kujadiliana mambo mengi kwa kweli, na jambo kubwa ambalo limeenda kwa siku zote mbili ni jambo la kuhusu usalama, usalama kwa ujumla na amani duniani.
Na katika kujifunza Kiswahili leo tunabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Je, wajua maana ya neno mbeja? Basi ambatana nami hadi mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 15 ya mwezi Februari mwaka 2024, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kupata yale tuliyokuandalia, ikiwemo tutakuwa na mazungumzo na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Dr. Tulia Ackson. Lakini kwanza fursa ni ya Flora Nducha ambaye anakuletea muktasari wa habari.
Asante Lea. Naanza na afya ambapo leo shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO limetoa mwongozo mpya na nyenzo za kuboresha usambazaji mdogo wa maji. Mwongozo huo wa ubora wa maji ya kunywa, usambazaji mdogo wa maji pamoja na vipengele ambavyo vinahusiana na ukaguzi wa usafi unalenga kuboresha ubora wa maji hususan ya kunywa, kujenga utoaji wa huduma thabiti zaidi na kupambana na kuongezeka kwa magonjwa katika jamii zilizo hatarini na zenye uhaba wa rasilimali hiyo muhimu. WHO inasema ingawa hatua zimepigwa, lakini bado kuna watu bilioni 2.2 duniani kote ambao wanakosa rasilimali hiyo muhimu ya maji kwa mujibu wa takwimu za shirika hilo za mwaka 2022. Wengi walioathirika wanaishi vijijini. Gaza leo, wakati changamoto ya kukatika kwa umeme inaendelea katika ukanda huo na kwingineko. Pia mashirika ya Umoja wa Mataifa yamesema mashambulizi ya anga yakiendelea kulenga mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah na kusambaa kwa ripoti kwamba vikosi vya Israeli vimefanya operesheni ya kijeshi ndani ya jengo la hospitali ya Nasser. Wasiwasi juu ya uwezekano wa uvamizi wa ardhini wa mji huo wa mpakani wenye wakazi wengi unazidi kuongezeka. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP katika eneo hilo linalokaliwa la Palestina, Matthew Hollingworth, amesema kwamba mashambulizi Rafah itakuwa ni janga kubwa la kibinadamu, kwani
Rafah itself is just packed with throng of humans.
Rafah yenyewe imefurika watu pomoni. Zaidi ya watu milioni 1.5 wako katika mji ambao tayari ulikuwa ni mdogo, na kila kona ambayo mtu anaweza kujenga hema imetumika kujenga hema.
More than 1.5 million people just in what was already a very small town. And so every bit of space somebody could build a makeshift shelter has been used to build a makeshift shelter.
Nimalizie na leo ni siku ya kimataifa ya saratani ya utotoni ambapo mwaka huu shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO linajikita na jukumu muhimu la wazazi, madaktari wa familia na madaktari wa watoto katika kubaini mapema saratani hiyo ya utotoni. Kwa mujibu wa WHO, hakuna aliye tayari kuwekeza kila kitu kwa mustakabali wa watoto kuliko wazazi. Hivyo shirika hilo limesisitiza kwamba kwa kutambua mapema ishara na dalili za aina za saratani na kuchukua hatua mwafaka kunaweza kuokoa maisha ya mtoto. Duniani kote, WHO inasema watoto zaidi ya 1,000 wanapimwa na kubainika kuwa na saratani kila siku. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Lea.
Asante sana Flora Nducha kutuletea muktasari wa habari. Ukifika wasaa wa kujifunza Kiswahili, tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA nchini Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina.
Hivi majuzi kwa siku mbili mfululizo hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, umefanyika mkutano wa pamoja kati ya Umoja wa Mabunge Duniani na Umoja wa Mataifa, ambapo mkutano huu wa kila mwaka umekutanisha uwakilishi wa wabunge kutoka kote duniani kujadili masuala kadhaa yanayohusu ulimwengu mzima na kuona namna ya kushirikiana na Umoja wa Mataifa kuyafikia malengo ya kuifanya dunia kuwa mahali bora pa kuishi. Mara baada ya mkutano huo, Arnold Kayanda wa idhaa hii ya Umoja wa Mataifa alipata fursa ya kuzungumza na Dr. Tulia Ackson, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, ambaye pia ni spika wa Bunge la Tanzania. Dr. Tulia anaanza kwa kueleza yaliyojadiliwa.
Mkutano huu ulikuwa ni wa tuseme masikilizano kati ya mabunge ya dunia, lakini pia upande wa Umoja wa Mataifa, na tumepata nafasi ya kujadiliana mambo mengi kwa kweli, na jambo kubwa ambalo limeenda kwa siku zote mbili ni jambo la kuhusu usalama, usalama kwa ujumla na amani duniani. Na sasa tumejadili njia nyingi za kufikia huko, ikiwa ni pamoja na kuheshimu na kuheshimiana mawazo ya kila mmoja, lakini pia kutoa nafasi ya zile pande ambazo zinakuwa zinasigana basi kuweza kuzungumza, kupata nafasi ya kuzungumza. Na sisi sasa kama mabunge tumetoka hapa tukiwa tumekubaliana mambo kadhaa. Mojawapo ya mambo ambayo tumekubaliana kwenye hili eneo ni kuweka nafasi ya watu kuzungumza, lakini ama pande mbili kuzungumza, lakini lingine ni kuweka nafasi kwa ajili ya matumizi ya teknolojia katika namna ambayo tunaweza kupeleka dunia mbele, kwa sababu sasa kuna mazungumzo mbalimbali yanaendelea katika vyombo mbalimbali kuhusu matumizi ya teknolojia hii ambayo inaitwa akili bandia ama wengine wanaita akili mnemba, kwa maana ya artificial intelligence. Hayo nayo tumeyajadili hapa. Kwa hiyo tumejadili kwa kirefu sana kwa kweli mambo yote hayo, na tunaamini kwa kweli yatatufikisha sehemu nzuri. Na hapa tumepata nafasi ya kusikia kutoka baadhi ya nchi ambazo zina changamoto ya vita katika maeneo yao, na hapa baada ya wao kutueleza, tumeona namna ambavyo tunaweza kusaidiana kufikia hatima nzuri.
Na je, kuna mikakati yako binafsi kama kiongozi rais wa IPU kuweza kutimiza ahadi hizi kuhusu usalama wa dunia?
Ndiyo, kwa sababu mimi naamini katika ushirikishaji, kwa maana ya kwamba sisi katika ngazi ya IPU sisi tunajitazama kama chombo ambacho tunaweza kuleta pande zote pale, kwa sababu mpaka sasa tuna mabunge 180 ambayo tuseme nchi 180 ambayo ni sehemu ya umoja huu. Sasa mimi kama rais wa umoja huu wa mabunge duniani ninayo mipango ipi kwa mfano ya kuhakikisha nazungumza na hizi pande, na hata katika mkutano huu nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya hizo pande zinazosigana, na wote kwa kweli wameonyesha imani kubwa katika taasisi hii ninayoiongoza, na tumekubaliana kwamba mkutano unaofuata unakuja March, tapata nafasi ya kuzungumza nao, na sasa watakuja na yale ambayo nimewaomba, ambayo siwezi sasa kuyasema hapa, kwamba wakayafanyie kazi. Nadhani nitakuwa nasikia sasa ripoti kutoka kwao kwamba wamewafikisha wapi, na kuanzia hapo sasa naweza kuchukua hatua gani.
Na kwa upande wa kufanikisha lengo namba 5 la maendeleo endelevu SDGs, usawa wa kijinsia, mikakati ya IPU na wewe mwenyewe kama rais ni ipi?
Mikakati ya IPU ni kwamba sisi katika strategy yetu tumeweka malengo ya maendeleo endelevu, hasa lile la namba 5 linalozungumza kuhusu muktadha, linaloangazia kuhusu usawa wa kijinsia. Sasa sisi tunatazama kwa mapana zaidi, labda niseme tunatazama usawa wa kijinsia sawa, lakini tunaenda mbali kwa maana ya kunyambua kunyambua hilo lengo namba 5. Tunataka kutazama watu ambao makundi mbalimbali ambao yameathirika zaidi katika vyombo hasa hivi vya uwakilishi kama mabunge. Kwa mfano, yako mabunge hatuoni namba ya wanawake ikiongezeka, na kwingine wapo chini ya hata 10% mpaka sasa, kwingine ni vijana, kwingine ni watu wenye ulemavu, na hapa leo pia tumeangazia mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nafikiri tunaweza kufika sehemu nzuri kwa kutumia umoja huu wa mabunge duniani. Na mimi kama rais nitahakikisha kwamba lengo hili namba 5, si kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini kwa sababu ni kazi yangu kuhakikisha yale malengo ya maendeleo endelevu tunaweza kuyafikia sisi kama dunia, na mimi nina sehemu ya kufanya. Na hasa hili uliloliulizia, Kwa kweli tunajitahidi kusukuma na ninayo mipango ya kutembelea nchi mbalimbali ambazo uwakilishi wa haya makundi uko chini, ikiwa ni pamoja na zile nchi ambazo wanawake hawana nafasi nzuri kama ambavyo nchi nyingine wanazo.
Na mwisho, inaonekana kwamba haya yote yangeweza kufanikiwa vizuri ikiwa wabunge kote duniani wangekuwa wanafanya kazi ya uwakilishi wa wananchi, kwa sababu inaonekana kwamba wabunge wanapoomba kura wanakuwa na wananchi, lakini wanapofika bungeni wanaitetea serikali. Wewe una maoni gani kuhusu hiyo?
Sawa, mazingira ya wale wabunge kutetea serikali, pengine waitetee serikali, sijui ni katika mazingira gani, lakini ninachokiona mimi ni kwamba yako mazingira ambayo mbunge anaweza pengine kuishukuru serikali kwa ajili ya mambo yaliyofanyika, lakini lengo kubwa hasa la yeye kuja bungeni ni kwa ajili ya kutetea watu wake, alete hoja za wananchi wake bungeni ili zifanyiwe kazi. Kwa hiyo ukaribu wa wananchi kwa kweli, labda niseme mimi naona kwa wabunge wengi, ikiwa ziko changamoto basi ni zile changamoto za kawaida, ila kuhusu mbunge kuitetea serikali ni mazingira ambayo pengine yeye ni waziri, kwa hivyo ni kazi yake yeye kutetea serikali akiwa bungeni, lakini kwa maana yule mbunge wa kawaida kwa kweli kutetea serikali si kazi yake. Yeye kazi yake ni kuwakilisha wananchi wake, na mimi naona wanafanya kazi hiyo, na kwa kweli kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, hata hapa tumeangazia mambo hayo ya wewe kama mwakilishi wa wananchi unaweza kushiriki vipi katika kuhakikisha wananchi wako wanapata maendeleo, kwa sababu hakuna mtu atasema kwamba kuna amani ikiwa hakuna maendeleo, maendeleo binafsi, lakini pia maendeleo kama nchi. Kwa hiyo mazingira kama hayo naweza kusema wabunge wanafanya kazi nzuri kwa ujumla, lakini changamoto zipo ambazo ni za kibinadamu na ziko kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo huwezi kusema 100% wote wanafanya kazi nzuri, hapana, ila wako na ambao ni asilimia kubwa zaidi wanafanya kazi nzuri, wanawakilisha wananchi waliowachagua.
Ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson akizungumza na Arnold Kayanda katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Ukumbini wake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anafafanua maana ya neno mbeja.
Kuna heshima ya kipekee kabisa ambayo amepewa mwanamke ambaye yeye ni maridadi, mwanamke ambaye yeye pia ni nadhifu. Na umaridadi huu tunaozungumzia ni ile hali ya kuvaa nguo zenye heshima, nguo zinazoweza kumstiri, lakini pia nguo ambazo zinaweza zikamfanya au mapambo ambayo yanaweza kumfanya yasisababishe akajishushia heshima. Mwanamke huyo tunamuita mbeja. Mbeja, yeye ni mbeja kwa sababu yeye ni maridadi na yeye ni nadhifu.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami sina la ziada, tukutane tena Jumanne wiki ijayo kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app ya Habari za UN huko Play Store au App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube, jina ni Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.